Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, ayuha alikhwa alkiram, alikuwa na akhlaq pamoja na wanazuoni wenzake, hata wale ambao amekhtalifiana nao, hata wale ambao amekhtalifiana nao. Mwanawe Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, wanachuoni Imam Muhammad bin Muhammad bin Idris Shafi'i asema, ma sami'tu abi qat yarfa'u sawtahu ala man yunaqishuhu, sijawahi siku moja kumsikia babangu hata siku moja akiinua sauti yake wakati anafanya munakasha na yule anayefanya munakasha na yeye. Bali yeye mwenyewe Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris asema kwa maneno yake yeye mwenyewe, ma naqashtu ahadan, sijawahi kufanya munakasha na mtu. Munakasha ni munadhara, mazungumzo ya kielimu baina ya watu wawili ili kuchambua masala, ili kuangalia usawa wa masala yapo wapi. Ma naqashtu ahadan, sijawahi kufanya munakasha na mtu, illa wada'autu lahu wa ana unaqishuhu, isipokuwa wakati mimi namfanyia munakasha yule ninayefanya munakasha naye, mimi humwombea dua yule mimi ninayefanya naye munakasha, bi an yuwaffaq wa yusaddad wa yuayyad min Allah. Galini haya maneno mazito kutoka kwa Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sijawahi kufanya munakasha na mtu isipokuwa wakati mimi nafanya munakasha na yule ninayefanya naye munakasha, huwa namuombea dua, nasema namuombea kwamba Allah azza wa jalla ampe tawfik. Yeye afanya munakasha na mimi, lakini mimi namuombea Allah ampe tawfiki, wa yusaddad, na Allah azza wa jalla amuoneshe usawa upo wapi, wa yuayyad min Allah, na Allah azza wa jalla ampe ta'yid, Allah azza wa jalla awe naye katika kuitambua na kuijua haki iko wapi. Sifanyi munakasha na mtu kwa lengo na nia ya kuonesha kwamba mimi ndiye yule Ashafi'i mnayemsikia, mimi ndiye yule Ashafi'i niliyosoma kwa Malik, niliyesoma kwa fulani na fulani na fulani, mimi ndiye Shafi'i niliyetafuta ilmu, niliyesoma ilmu Makka, niliyesoma Madina, niliyesoma Iraqi, niliyesoma Yemeni, niliyesoma wapi na wapi. Bali yomwombea dua yule mwenziwe anayefanya naye munakasha ili aone usawa, pengine hata yeye ndiye awe sawa, yeye Shafi'i mwenyewe labda awe ndiye amekosea.